Sisi ni vijana wa Nuru Pentecost Church.
Tunamshukuru Mungu kwa ibada ya leo. Kiukweli ilipendeza sana. Tunakukaribisha na wewe.
Tumejifunza leo kuhusu somo la zaka. Tunapaswa kutoa zaka kikamilifu ili Mungu aweze kutubariki na aweze kutufungulia madirisha yetu ya mbinguni. Karibuni sana.
Ibada zetu ni kuanzia siku ya Jumatano, Ijumaa na Jumapili.
Hello, youth in our church. We thank God for today's service. Actually, it was so marvelous and wonderful. We welcome you all, whether you are in Tanzania or outside of Tanzania. We welcome to our church as per given schedules, and we will really be happy to see your face, to see you attending among our services, and it will be very nice for us to welcome you all, guys. Thank you.
Mbarikiwe sana.
Praise Lord Jesus. We welcome you to our church, Nuru Pentecostal Church, on our services that will be held on every Friday, starting from 4 p.m. onwards. And there will be great man of God here that will be serving you as according to the word of God. And there will be so many services that will be conducted here. If you have any sick peoples, you are warm welcome to bring them here, because the word of God will be here and the power of God will be here, and there will be miracles. If you have faith, God will be there with you, and we warmly welcome you on that kind of services. There will be a great man of God, Pastor Samson. He will be here on every Friday to save you guys. So my name is Joel Henry, and I will be here, and I will be happy to see you guys. Thank you.
Leo unatakiwa uisikie sauti ya Mungu na uyatende mapenzi ya Mungu ili ufikirie ile hatima ambayo Mungu anataka akufikishe katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kuwakaribisha katika kanisa letu. Tuna ibada nzuri ya Ijumaa. Hii ibada ipo kwa ajili yenu. Hatuchagui dini, hatuchagui mtu. Mnakaribishwa wote katika maombi. Haya maombi si kwa ajili yetu tu, ni kwa ajili ya wote. Kama kuna mgonjwa, muhitaji, unaona kabisa mtu ana shida mbalimbali, unakaribishwa. Ibada ipo kwa ajili yenu. It's on Friday, kila mtu anatakiwa ahudhurie. Kuna mambo mazuri, mambo mazuri sana. Mpaka sisi tunawakaribisha, tumeponya na tumepokea. Tunawapenda sana, karibuni sana. Majina yangu naitwa Rebecca Henry, ni muumini wa hapa. Nitapenda kuwaona.
Maana leo kunahubiriwa injili ya Yesu iliyo hai katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwakaribisha sana katika ibada ya Ijumaa, kila Ijumaa saa 10 jioni. Napenda kuwakaribisha sana Nuru Pentecostal Church. Tunakuomba kama muumini, kama si muumini, mtu yoyote ambaye unanisikiliza, nakukaribisha sana. Haswa haswa ni vijana. Jamani, nawakaribisha sana vijana wenzangu. Naomba uweze kuungana na sisi ili uweze kupokea muujiza wako, uweze kumuona Mungu akikutendea na akikuinua ukawa ushuhuda kwa wengine. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Jura Simon, nakukaribisha sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha sana katika kanisa letu la Nuru ya Maombi Pentecost Church. Sisi ni vijana mahali hapa. Njooni tupate huduma nzuri, njooni tumuone Mungu, njooni tujifunze neno la Mungu. Nawakaribisha sana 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 na Mungu awabariki.
That God has prepared something for you. We need you to come here and see and receive your miracle as per your faith, and God will be very, very proud to save you. And we really, really, really welcome you guys. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anderson Jana, ni mwenyekiti wa vijana wa kanisa la Nuru ya Maombi Pentecost. Nawakaribisha sana siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya maombi ambayo Apostle Samson atakuwepo mahali hapa na yuko hapa, ana siku 30 za maombi. Ni kwa namna gani anafanya maombi? Anataka wale ambao mnasumbuliwa na magonjwa kuwaombea na kupokea uponyaji. Kwa mimi nawaalika mfike kanisani hapa Ijumaa saa 10, lete wagonjwa mbalimbali. Nawaalika watu wote, dini zote, wewe ni Muislamu, wewe ni wa dini fulani, huna dini, Karibu, Apostle yuko mahali hapa anafanya maombi makubwa sana na utapokea. Nina ushuhuda sana kupitia hayo maombi ambayo naona hapo niona hata mimi nilikuwa naumwa, lakini baada ya kufika kanisani kuna neno linaendelea na mimi nikapona humo. Kwa hiyo na wewe nakusihi sana, una mgonjwa nyumbani, acha kumhangaisha, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, hawatakusaidia. Yupo Mungu ambaye atamtumia Apostle Samson, atafanya maombi na wewe utapokea afya, na afya utaipokea kabisa na hautaumwa tena. Kwa hiyo nakukaribisha sana katika kanisa hili la Pentecost. Uje kabisa siku ya Ijumaa saa 10, uhudhurie maombi, uhudhurie neno la Mungu na utaombewa na utapata afya. Karibu sana, karibu sana, nakusihi sana, karibu sana. Hii sio ya kukosa. Karibu sana na Mungu atakubariki.
Kwa hiyo hali yako ya kupoa kiroho ni kwa sababu umekataa maongozo ya Mungu, ndio maana umepoa kiroho.
Na mtazamaji, hongera kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Samson Saimon, ni mchungaji. Wewe ambaye unaona kabisa umelemewa, una shida yoyote, Mungu ana haja na wewe. Mungu ana uwezo wa kukutoa hapo ulipolemewa akakupeleka sehemu nzuri sana. Cha msingi tu, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuhudhuria kwenye maombi ya Ijumaa. Kuna neema kubwa sana hapa ambayo nimeiona Mungu akiweza kuwazukia watoto wake. Kuna binti moja alikuwa na uvimbe, lakini Mungu ameweza kumponya. Wengine familia zao Mungu amezibariki. Nimeona hiyo neema Mungu akiachilia. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kunao uzima ndani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambao huo uzima utakufanya wewe uwe imara na usionewe na adui. Kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kuna mambo yametajwa. Kuna upendo, kuna imani na kuna uzima wa milele. Ukija kwenye ibada ya Ijumaa utakuwa na upendo, imani na uzima wa milele. Utawasili kwenye ibada, utapokea kwa imani uzima wa milele. Kanisa linapatikana Mbezi Mwisho, stendi ya Malamba Mawili. Chukua bodaboda, iambie nipeleke Kwembe, katika kanisa la Nuru ya Maombi na Maombezi au Nuru Pentecost. Lakini pia unaweza ukapiga simu kupitia namba unazoziona hapo kwenye skrini, basi tutapokea simu yako na tutakuelekeza moja kwa moja na utafika. Njoo wewe, mwambie rafiki yako, mwambie jirani yako. Hatuangalii dini, hatuangalii dhehebu, hata kama ni mpagani, Yesu anakupenda hivyo hivyo.
Lakini kuna wakati ulikuwa unaomba ukaacha kuomba, na unapoacha kuomba ndio maana unasikia uchovu. Lakini leo unatakiwa uisikie sauti ya Mungu na uyatende mapenzi ya Mungu ili ufikirie ile hatima ambayo Mungu anataka akufikishe katika jina la Yesu.